Tunakushukuru kwa sababu ulikumbuka dada yetu Susan Nakhumicha ambaye ni waziri wa afya, na ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ningependa kumkaribisha Waziri Susan Nakhumicha dakika 2 kuja salamia waumini.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kupata fursa ya kuja hapa kwetu nyumbani hapa Kakamega. Sisi wale wote tunajiita watu wa Western, kitovu ni hapa Kakamega. Aba Kakamega mlembe, mlembe swa, mlembe mia, mlembe te, muli moyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, kabla niongee yangu machache, kuna watu watatu wanne ningependa kutambua. Kwanza ni wale watu ulikuwa umepatia nafasi ya kufanya kazi, lakini vile Bishop alisema kukakuwa na upingamizi, na vile ameongea, hiyo ndio njia ambayo ni ya sambamba. Na ningependa wasimame wale CAS ambao wako hapa walikuwa wamepewa nafasi na rais. Tuko na Mheshimiwa Agoi yuko pale, tuko na Mheshimiwa Jacqueline Mwenesi yuko pale, na pia tuko na Mheshimiwa Washali yuko hapa. Kwa niaba yao Rais, asante sana, na tunaendelea kuomba mambo yao iende vizuri. Pia Mheshimiwa Rais, ningependa kutambua wale ambao tunafanya kazi nao PSS ambao wako hapa kutoka sehemu hii. Tuko na dada yangu Beatrice Inyangala ambaye anasimamia mambo ya elimu. Makofi kwa Mama Beatrice. Asante sana. Mheshimiwa Rais, pia hapa tuko na dada yangu ambaye umepatia kazi kwa ofisi yako ya kukusaidia mawaidha kwa upande wa kina mama na kina dada. Mheshimiwa Harriet pia yuko hapa. Asante sana Rais. Na najua kuna wengi wetu ambao tumepewa kazi, na mimi nakumbuka Yesu Kristo alipokuwa anaanza kazi yake, alianzia kwao nyumbani Galilaya. Sisi ambao tumepewa kazi na Rais, Galilaya yetu ni mkoa wa Western. Sasa kama tunataka kumsaidia Rais kufanya kazi, lazima tuanzie Galilaya. Na watu wa Kakamega, kuna mambo matatu ambayo ni ya muhimu lazima tufanye. Kwanza ni upande wa elimu. Lazima tupeleke watoto shule. And we can never be lucky kwa sababu msichana wetu Inyangala ndiye anasimamia mambo ya elimu. Jambo la pili ambalo litatupeleka mbele watu wa Kakamega, watu wa mkoa wa Western, ni mambo ya viwanda na kazi kwa vijana. Equally, we are very lucky kwa sababu mtoto wetu PS Mukhwana ndiye anasimamia mambo ya viwanda. Jambo la tatu ambalo lazima tutilie maanani sisi watu wa Western ni mambo ya afya. Bila afya hautaenda shambani, hautaenda kazini, hakuna lolote utaweza kufanya. Na Mheshimiwa Rais amenipatia kazi mimi kama Nakhumicha kuendesha mambo ya afya. Na nadhani pale mmeketi mmeona njia imenyoroka. Ama hamjaona? Si mumeona? Mheshimiwa Rais, nikitafuta muda wa kupata umati kama huu niwaeleze mambo yetu ya afya vile inaendelea, itakuwa ngumu kidogo kuwapata. Ningeomba tu dakika moja niwaeleze kwa ufupi yale ambayo tumefanya kwa upande wa afya. Kwanza Mheshimiwa Rais, wewe umesema utapunguza yale malipo ya NHIF ya bima. Mimi nataka kuwashukuru wabunge. Wizara yangu ilitengeneza sheria na ikapeleka kwenye bunge na ikapitishwa. Mheshimiwa Rais, wewe ukaeka sahihi. Sasa niko kwa public participation ya regulations, na hivi karibuni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 hiyo malipo ya kupunguzwa tutaanza kuhakikisha Wakenya wanalipa. Mheshimiwa Rais, nikiangalia hapa Wale wengi wameketi hapa ni wale wa kulipa hiyo ambayo umepunguza bei. Sasa nitafanya kazi kwa bidii ili kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 wawe wanaanza kulipa. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kwenye hizo sheria ni kwamba pale nyuma yule mtu wa pesa kidogo sana alikuwa ananyanyaswa. Mtu wa mshahara 10,000 na chini alikuwa analipa 5%. Mtu wa mshahara kubwa kama yako Mheshimiwa Rais ulikuwa unalipa 0.01%. Mheshimiwa, hiyo ni kunyanyasa wale hawana. Sasa mimi nimeleta sheria wale ambao hawana, wale ambao wako nayo 2.75%. Na kwa Kiingereza labda hiyo 2.75% mnaweza kosa kuelewa. Lakini ile mimi nimesema nikiangalia upande huu hizi tents hakuna carpet kwa pale chini. Mumeweka mguu yenu kwa nyasi. Si ndio? Ni kumaanisha mapato yenu hainge afford kukaa kwa red carpet. Si ni ukweli? Na nikiangalia upande huu wale wameketi kwenye red carpet, inamaanisha mshahara wao unaweza lipa carpet, ulipe mtu wa kuosha hii carpet. Ukweli uongo? Si ni ukweli? Sasa Mheshimiwa Rais, mimi nataka niulize hawa watu wa Kakamega. Mnataka hawa watu wa carpet walipie nyinyi ambao hamna ama hamtaki? Walipie. Tumekubali. Mheshimiwa Rais, umesikia vile watu wa Kakamega wamesema. Watu wa carpet walipe 2.75% of their income ili nikaweze kutetea mambo ya afya ya hawa watu. Asante sana Mheshimiwa Rais, endelea kuja Kakamega, sisi tunakupenda. Na bandu beru, mimi nikiangalia kwenye anga leo, harufu yembulira, harufu yofundu fulai. Timoni chanze chinjekesia ebindu bilayi. Maparo kanje kambolera khutsia abundu abulayi. Na khuola abundu abulayi, khulola nende rais wetu. Omwami abalindeko.
Asante sana waziri. Mheshimiwa Rais, huyo Waziri Susan, yeye ni shujaa wa public participation kwa mambo ya universal health coverage. Apigiwe makofi. Sasa napanda ngazi ya juu kidogo. Nachukua fursa hii Mheshimiwa Rais kumkaribisha jirani Governor Wilbur Ottichilo, Governor wa gatuzi la Vihiga. Tumkaribishe kwa makofi Governor Ottichilo wa Vihiga County. Karibu ndugu yangu.